Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni DJ SEVEN Worldwide. Ni kwamba DJ SEVEN bwana bado anateseka. Bado anateseka, bado ananungunika, bado anahuzunika, bado anaonekana akiwa anatafunwa na vitu ambavyo vinaendelea au kuhusiana na mapenzi ya Harmonize Konde Boy na POSHY Queen. Unadhani utakuwa unaelewa kwamba DJ SEVEN bwana amekuwa akijisikia vibaya duble duble kwa muda mrefu sana kutokana na kwamba Harmonize bwana inaonekana kama vile ana date na POSHY Queen, ambapo kuna history ambayo inajieleza, iko wazi kabisa kwamba POSHY bwana alikuwa ni mpenzi wa DJ SEVEN. So kwa sasa hivi hiki kitendo cha DJ SEVEN bwana kudate, hiki kitendo cha Harmonize kudate na POSHY Queen kilizua mzozo mzito na kiukweli inasikitisha. Sasa kadri ya siku zinavyozidi kwenda, Harmonize sasa hivi ameamua kuyaanika mapenzi yake yeye na POSHY Queen wazi huko mitandaoni. Kila unapopita sasa hivi unakutana na video ambazo zinamhusu Harmonize na POSHY Queen wakiwa kwenye mahaba mazito. Sio tu video, unakutana hata na picha vile vile. Lakini ukiachana hayo, kitu kingine ambacho tunakishuhudia katika mahusiano haya ya DJ SEVEN na POSHY, ya Harmonize na POSHY Queen, tunashuhudia pia vile vile mateso au kunyanyasika kwa DJ SEVEN kwa upande wa pili, kwa sababu DJ SEVEN bwana amekuwa akitoa malalamiko daily, almost kila siku, na leo tena ametoa malalamiko mengine ambayo yanahusiana na t-shirt. Nadhani unakumbuka kuna kipindi Harmonize alikuwa anamnyapia nyapia Hamisa Mobetto, kumbe kipindi hicho ndipo kipindi ambacho DJ SEVEN alikuwa na date na POSHY Queen. Umeona bwana? Kwa hiyo kama unakumbuka kulikuwa kuna zile picha ambazo zilisambaa zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa amevaa hood ambayo imechorwa picha ya Hamisa Mobetto afu ikaandikwa BFF. Ili trend sana ile. Sasa SEVEN amekuja kuelezea kwamba siku ambayo yeye ameenda kuprinti, aliendaga kuprinti picha za POSHY Queen kwenye t-shirt zake kama kuonyesha mapenzi kwa POSHY, ndio siku hiyo hiyo akaamua print pia picha ya Harmonize na Hamisa Mobetto akaiprint BFF. Umeona bwana, alifanya hivyo kwa sababu alikuwa anampambania mshikaji wake ampate Hamisa Mobetto, kwa sababu kwa kipindi hicho Harmonize alikuwa anamnyapia sana Hamisa. Umeona bwana, lakini kumbe alikuwa hajajua kwamba kumbe Harmonize pia alikuwa na malengo na POSHY Queen. So hicho ndio kitu ambacho ameandika DJ SEVEN, ambapo hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba huwezi amini, wakati naenda kuprint hii t-shirt ndio hiyo siku niliprint zile t-shirt za BFF. Si unajua tena mtu akiwa ni mwanao sana, vita yake ni ya kwako. Sasa hii t-shirt kukaa nayo siwezi, au nimpe bodaboda aipeleke pale Konde Village. Anyway, leo ni weekend, tuna party wapi? So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, ni kwamba SEVEN bwana amebaki na zile t-shirt, mpenzi tayari ameshanyang'anywa na Harmonize, yeye amebaki na t-shirt ambazo zilikuwa zimeprintiwa picha ya POSHY Queen na kuwekewa makopa kopa. Kwa hiyo hawezi kuzivaa kwa sababu POSHY sasa hivi sio mpenzi wake tena, ni mpenzi wa Harmonize Konde Boy officially. Ukiwa kama mdau una kipi cha kusema, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.